Kijana wangu mmoja aliniambia, kwa nini ukifundisha Kenya unakuwa mkali sana, unaongea vitu vizito vizito? Nikamwambia huvijui vichwa vya Wakenya. Vichwa vya Wakenya havihitaji stori za jaba. Vichwa vya Wakenya vinataka nyundo, vinataka ukweli ambao unawafanya mpaka wanakasirika. Hiyo ndio wanajisikia sawa. Amen. Si niwaambia jana hapa kwamba Kenya sio country, ni continent. Ni continent of Kenya, kwa sababu iko na watu unique. Amen. Ndio maana hata aliyekuwa na design matatu nini zimekaa mkao wa Kenya. Unazionaje matatu za Kenya? Zimekaa kama gari za kijeshi, yani kwa sababu zinabeba watu ambao ni masoja. Zimekaa mkao wa kuruka moto wa maandamano, yani matatu imekaa mkao. Haleluya. Kwa hiyo Biblia hapa inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Lakini sasa usipoifahamu dhambi utaishi kwenye dhambi, alafu kawa unawashangaa wenye dhambi wakati hao ni wenzako. Why watu wanaweza kukaa kwenye dhambi na wasijue dhambi? Nikugusia tu kidogo kidogo ka falsafa ili kesho tukiendelea uelewe. Dhambi inahitaji uelewa wa hali ya juu sana. Dhambi, kwa nini inahitaji uelewa wa hali ya juu? Kwa sababu dhambi inamfuata mtu kulingana na lifestyle anayoishi. Ndio maana utakubaliana na mimi kwamba dhambi ni kama, sijui nisemeje, dhambi inamfuata mtu vile alivyo. Yaani ukiwa msomi sana, ziko dhambi zinadili na wasomi sana, wale ambao hawakusoma hazina shida nao. Kama wewe ni mbumbumbu, mamuma, hujasoma, ziko dhambi hazijui kuandika na kusoma, zinadili na watu wake.